Sasa unajua tulikuwa tunapigana ndani ya nyumba, tukakanyaga masufuria, tukamwaga maziwa, ndio nikasikia wamama walikuwa wanakasirika. But there is something yenye lazima ijulikane kabla hao wengine wanaenda kuniombea msamaha, kwa sababu nimeona watu wanakimbia kimbia. Kuna maneno lazima ijulikane. Kuna watu ambao wamekuwa waki-influence politics ya nchi hii. 2013 kuna watu ambao wanajulikana ni walifanya nini, walienda kupeana pesa wapi, mpaka mwenendo ya siasa ikaenda mahali ilienda. Pia tunaambiwa ni hao hao tu walienda wakatafuta Moi, wakaambia Moi, sisi hatutaki Ruto tena, tunataka huyu kijana yetu tuletewe hapa akuje abadilishe siasa ya Kenya. Tunajua bado ni huyo huyo alienda kwa Raila kuleta Raila kwa handshake ati akuja afuruge Ruto. Na tunajua amekuwa kwa siasa, although behind the scenes amekuwa akiinfluence direction ya siasa ya Kenya. Sasa tukiguza hawa tunaambiwa tumemguza mahali mbaya. No, kama bado ata influence siasa ya Kenya, kama mtu atakaa nyumbani akae nyumbani. Lakini kama bado atakuja kucheza siasa ya Kenya, tutakuwa hapo na tutaguza yeye mpaka siku ile ataachana na siasa ya Kenya. Tutaachana na yeye. Ya mwisho, Maraga juzi aliandika barua kudissolve parliament. Na nimesikia watu wengi sana wamepiga nduru, mara wajumbe wanapiga nduru, mara serikali yenyewe inapiga nduru, mara sijui nani wanapiga nduru. Nataka niambie Maraga, mimi niko na wewe hapo 100 kwa 100. Vunja bunge mara moja, sisi tukuje tumalizwe hapa ama turudi. Maraga ametumia sheria which is a constitution, and there is no other law in this country that is superior than the constitution of Kenya. Kwa hivyo Maraga alitumia katiba, na mimi tunaenda kotini na watu wengine Jumatatu, Jumanne kuuliza kwamba hii neno shall kuna option ama hakuna option. Kuuliza jambo ingine, deadline ni lini, tujue kama ni siku 21 ama 30 ama ni 60. Ya mwisho tunaenda kuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya akikataa kudissolve parliament, what are the consequences yenye sheria ina anticipate? Kwa sababu kwa maoni yangu mimi mwenyewe, president hana option, lazima avunje bunge na aje kutuma watu kotini. Tunasikia alituma watu kotini ati waende wajifanye waambie judge ati we ifanya interpretation. Hapana, hata huyo judge akifanya interpretation there is a court of appeal. Huyo akifanya pia there is Supreme Court. Na ni Maraga bado atakuja amua kwamba bunge ivunjwe, mtu apende asipende. Kwa hivyo nataka kuambia rais, wacha kucheza karata, vunja bunge. Wewe vunja bunge bwana. Na ninajua rais kwa nini anakataa kuvunja bunge na Raila, kwa sababu ya BBI. Kwa sababu ya ati wanajua akivunja bunge BBI itakufa. Hii BBI itakufa either bunge ivunjwe ama isipovunjwa. Kwa hivyo wewe fuata sheria uvunje bunge, achana na mambo ya BBI. Hiyo ni hadithi yenye Mungu mwenyewe ataamua ama shetani. Kama ni kitu mzuri, Mungu ataamua ikuje. Kama ni kitu mbaya, shetani ataamua ipotee. So nataka niambie rais, vunja bunge. Wacha mastori mingi ya kuambia speaker yangu aende ajichafue kotini ati atafute interpretation. Interpretation is very clear. The law is very clear. When parliament fails to implement section yenye inahusika na 1/3 ama 2/3 gender rule, bunge inavunjwa bila maneno mingi. Kwa hivyo nataka niambie rais, vunja bunge ndugu yangu. Na sio bunge peke yake. Vunja bunge na uvunje serikali yako. Twende uchaguzi mara moja. Kwa sababu sio parliament peke yake imefail. Parliament imefail, serikali imefail. Na nilikuwa nimesema kwamba kama rais ameshindwa kufanya na deputy, lazima tuvunje serikali. Kwa hivyo nataka niambie Uhuru, vunja bunge, vunja serikali yako, twende uchaguzi. To mangalek alak. Bas, komanyo kora tan kora ngotuyo nyombo konam metyo kotoran kora 99 ala kibore Maria komutan nebo komutan. Konu rabinik chukan akoi chumindo niwe komobir ropta. Kayokwo chorwenyun nekibore Patrick Ntutu, ongen Patrick Ntutu o? Ne kole bichu laptanit leisomchini.
Na ni kotini iliangusha hiyo kesi. Lakini uzuri yenye nataka niambie nyinyi ni ya kwamba hiyo kesi imekatwa appeal kwa sababu hiyo haikuwa mwisho. Ni kotini ilifanya hivyo ama ilifanya hiyo uamuzi. Na ningependa kuambia watu ya Ang'ata Barikoi all the way mpaka Moyoi kwamba ni kotini pia itaenda kukata kwa rufaa uamuzi ya hiyo shamba. Kwa hivyo nataka niombe wananchi wa area hii yote ya Transmara kwamba tukue watulivu, tungojee mpaka kotini iamue, tungojee mpaka tujue ni mwelekeo gani tutachukua. Hata wakati kotini inaendelea, na mjue kotini kuna stages mingi. Kunayo stage hii ya chini, kuna stage ya High Court, kuna stage ya Court of Appeal na kuna Supreme Court. Kwa hivyo nataka niambie raia wa Ang'ata Barikoi wa Transmara ya kwamba until we exhaust all the avenues of appeal, we are appealing to all the residents of this area to keep calm, to keep the peace. Nataka nyinyi, niombe nyinyi mkoe kwa watulivu na tutasuluhisha hiyo maneno huko mbele. Jambo lingine, mimi kama kiongozi wa area hii yote hii, mojawapo ya viongozi ya Narok, tumeongea na marafiki zangu na tumesema ya kwamba tutaitana kama viongozi wa Transmara, especially wa Transmara na viongozi wengine wa Narok, na tutaita wazee kutoka jamii zote mbili, wa Kipsigis na wa Asiria, alafu tuende tuongee, tuone ni jinsi gani tunaweza suluhisha hii maneno bila kupigana kwa kotini, kuanzia MCA mpaka governor mpaka mjumbe yenu mpaka hata wale ambao wanataka governor hapo mbele. Na tunataka kuongea na raia, tuite wazee wa Ang'ata Barikoi, tuite wazee wa Moyoi, tuende tuongee mpaka tusuluhishe hiyo maneno, kwa sababu tumeishi hapa tangu na hatuwezi pigana kwa mambo kidogo kidogo kama ya shamba. Kwa hivyo nataka niombe nyinyi wazee wote, vijana wa mama, let us keep calm mpaka hiyo maneno tumalize kwa Court of Appeal, or tunaweza maliza hata kabla hijafika Court of Appeal, tukuje tusuluhishe hiyo maneno, watu waishi kwa amani, kwa sababu hiyo ni shamba ya binadamu. So nataka nimalizie hiyo nikisema ya kwamba raia, let us keep calm. Wakati inaendelea kotini huko, sisi tutakaa na kusuluhisha hiyo maneno. Kakiyonjines? Kitatuoni ng'alechon bo Kairoro. Kairoro no ko kikemwa kobo keny. So omuiten raia, omuite. Nangeng'alal, king'olole ui kandoik, ak kekur boisiek, kekur kandoik kwok, kekur kandoikab bichun akichek, kibo ketuche. Keng'alal, imuch ot kisuluhishan out of court, koma lazima kotakebe kotini. Ak komeng'is biik en kalyet. Sawa sawa? Ko nebo oeng, ya pili, ningependa tu nitaje kidogo kuhisi maneno mingi, najua raia wamesikia ati mimi nilikamatwa, mimi ni nini, mimi nilifanyiwa nini. Nataka niambie raia, kesi inaendelea vizuri, hakuna maneno. Jomo Kenyatta alikamatwa, akaachiliwa, akawa rais ya Kenya. Raila Odinga alishikwa, amekuwa prime minister. William Ruto naye amekamatwa, amepelekwa ICC, yeye ni deputy president. Uhuru Kenyatta haya alikamatwa akapelekwa ICC, akarudi akawa rais wa Kenya. Kwani hiyo yote walikamatwa kwa mambo ya siasa? Mimi Ngong nikikamatwa, hata mimi si hawa wanaume wakiondoka, mimi pia ndio nakuja shikilia hawa. Kwa hivyo mkisikia mimi nimekamatwa, hapana fikiria ati nimekamatwa kwa uhalifu. I have never in my life been an inciter to any violence. I've always been, incitement yangu ni ile ya kisiasa ya kuincite watu kukataa mtu. Sasa hiyo unajua hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa. Hiyo ni sasa mimi nikiincite watu wakataa MCA ni makosa? Mimi nikiincite watu wakatae governor ni makosa? Mimi nikiincite watu wakatae rais ni makosa? Kwa hivyo maneno niliongea ilikuwa siasa, na hiyo maneno bado nitaongea. Kuna tu watu wachache walikuwa wananiambia ati uliguza wamama, uliguza wamama. Nataka niambie raia, kesi inaendelea vizuri, hakuna maneno. Jomo Kenyatta alikamatwa, akaachiliwa, akawa rais ya Kenya.
Raila Odinga alishikwa, amekuwa prime minister. William Ruto naye amekamatwa, amepelekwa ICC, yeye ni deputy president. Uhuru Kenyatta haya alikamatwa akapelekwa ICC, akarudi akawa rais wa Kenya. Kwani hiyo yote walikamatwa kwa mambo ya siasa? Mimi Ngong nikikamatwa hata mimi, si hawa wanaume wakiondoka mimi pia ndio nakuja shikilia hawa. Kwa hivyo mkisikia mimi nimekamatwa, hapana fikiria ati nimekamatwa kwa uhalifu. I have never in my life been an inciter to any violence. Sasa mimi nikiincite watu wakatae MCA ni makosa? Mimi nikiincite watu wakatae governor ni makosa? Mimi nikiincite watu wakatae rais ni makosa? Kwa hivyo maneno niliongea ilikuwa siasa, na hiyo maneno bado nitaongea. Kuna tu watu wachache walikuwa wananiambia ati uliguza wamama, uliguza wamama. Sasa unajua tulikuwa tunapigana ndani ya nyumba, tukakanyaga masufuria, tukamwaga maziwa, ndio nikasikia wamama walikuwa wanakasirika. But there is something yenye lazima ijulikane kabla hao wengine wanaenda kuniombea msamaha, kwa sababu nimeona watu wanakimbia kimbia. Kuna maneno lazima ijulikane. Kuna watu ambao wamekuwa waki-influence politics ya nchi hii. 2013 kuna watu ambao wanajulikana ni walifanya nini, walienda kupeana pesa wapi, mpaka mwenendo ya siasa ikaenda mahali ilienda. Pia tunaambiwa ni hao hao tu walienda wakatafuta Moi, wakaambia Moi, sisi hatutaki Ruto tena, tunataka huyu kijana yetu tuletewe hapa akuje abadilishe siasa ya Kenya. Tunajua bado ni huyo huyo alienda kwa Raila kuleta Raila kwa handshake ati akuja afuruge Ruto. Na tunajua amekuwa kwa siasa, although behind the scenes amekuwa akiinfluence direction ya siasa ya Kenya. Sasa tukiguza hawa tunaambiwa tumemguza mahali mbaya. No, kama bado ata influence siasa ya Kenya, kama mtu atakaa nyumbani akae nyumbani. Lakini kama bado atakuja kucheza siasa ya Kenya, tutakuwa hapo na tutaguza yeye mpaka siku ile ataachana na siasa ya Kenya. Tutaachana na yeye.